Tai Media. Ulipo tupo, twende pamoja.
Mazingira mengi ya vilabu vyetu operation zake ni very traditional. Hapa kuna kindi, hapa kuna chomwa nyama, hapa kuna kitimoto. Tuweke zile huduma za kunawa na nini na kuhamasisha na kutoa elimu ya ziada.
Tunaomba watu wa maji taka, mabomba yale walioweka kwenye mitaa ni madogo, hayakidhi mahitaji ya wananchi.
Kwenye chemba hizo hizo, hizi dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kutakasa, tusingoje tu kwenye yale maeneo ambayo yameathirika, lakini hata chemba zinakovuja ni vizuri wakaenda wakamwagia zile dawa, kwa sababu yale maji zile chemba zinazovujisha maji machafu obviously zinaweza kuwa zina vijidudu.
Kinyesi kimezagaa mitaani kwetu. Nilikuwa nawaomba watu wa mamlaka ya maji taka, ikiwezekana waongeze wahudumu, lakini pia wakishaongeza wahudumu, ikiwezekana nafikiri zile station ambazo zinasumbua wanazijua, wawakabidhi watu dawa kwa ajili ya kumwaga pale zinapofurika, mpaka watakapokuwa wanakuja wanakuwa tayari tumetibu kinyesi.
Mjadala kuhusu ugonjwa wa kipindupindu umerejea tena jiji la Mbeya. Wataalamu wanasema ni miongoni mwa magonjwa ya mlipuko yanayoweza kuua kwa masaa tu kama mgonjwa hajapata huduma inayostahili. Kila ugonjwa una mahala unapoanzia. Ugonjwa wa kipindupindu ulianza barani Asia katika nchi ya India. Janga la kwanza liliibuka karne ya 18 kwenye mikoa ya Bengal nchini India. Licha ya athari kubwa za ugonjwa huo unaotapakaa kwa kasi, Shirika la Afya Duniani WHO limesema kuna uhaba mkubwa wa chanjo ya ugonjwa huo duniani. Mimi ni Gabriel Mbwile. Kwa mkoa wa Mbeya, halmashauri tatu zimekumbwa na mlipuko huo na kusababisha vifo vya watu wanne. Kati yao wawili wanatoka jiji la Mbeya na wawili halmashauri ya Chunya. Tangu mlipuko huo kutokea mwanzoni mwa mwezi Disemba 2024, ni watu 261 wamekumbwa na ugonjwa huo ndani ya jiji la Mbeya. Nimetembelea kata ya Ruanda, jiji la Mbeya, na kuzungumza na mmoja kati ya familia iliyopoteza ndugu kwa ugonjwa wa kipindupindu.
Mimi nasikitika kwa sababu nilitoka kazini nikarudi hapa saa 2 na siku hii kuanzia saa 5 kasorobo sasa ndio nikashangaa ameanza kuumwaumwa taratibu taratibu, mimi nikijua labda ni homa za kawaida. Ikaendelea mpaka asubuhi mpaka saa 10 mpaka ilipoanza kalalamika tumbo kidogo, kaamka baada ya nusu saa akatapika kidogo. Haya, kawa nasubiri, baadaye kaharisha kidogo. Kawa hivyo hivyo, kawa nalalamika na miguu hii na kusema naomba maji kunywa, kawa nakunywa kunywa maji mchotea na kunywa, lakini huku hali ikawa ina nani inakuwa mbaya mbaya mara basi saa 5 usiku akawa ndiye anakata roho kule.
Waathirika nao hawakusita kuelezea mateso waliopitia baada ya kukumbwa na ugonjwa huo.
Mdogo wangu kwanza alianza kuumwa yeye, akapelekwa hospitali mkoani, tupelekwa mkoani, yani ndio hivyo, yani kama tuliambukizana niseme. Ndio ikawa yani kama yeye ameumwa Jumatano, mimi Alhamisi jioni nikaanza kuharisha. Nilikuwa najisikia vibaya. Kwanza mwili ulikuwa una nguvu, yani nilikuwa naishiwa nguvu, mwili unachoka, miguu inaishiwa nguvu, alafu kama misuli inakuwa kama inakaza.
Hadi mara ya mwisho mimi nampeleka Glenda anifia. Sielewi ugonjwa ulikuwa ni nini, sijui. Mimi kama kijana nilipojitolea Glenda yangu apone, ndo nikaenda naye hospitali. Nimeenda hospitali mimi Glenda amefia mkononi. Ndo mimi kunipima kulazwa. Nilipolazwa ndo nimekaa kule kama siku 3, ila sijajua, ila ni pigo. Haiwezekani kwa siku wanakufa watu wawili. Siku moja wanakufa watu wawili. Ila aliyetangulia kufa wa kwanza ni mjomba.
Wasiwasi mkubwa, yani tulipigwa na butwaa. Kwa hiyo yani tulikuwa mimi na mwenyekiti wangu watu, yani tulishindwa tufanyeje. Kwa hiyo tunasikitika sana mpaka saa hizi hatuna raha tuseme kwa kweli.
Uongozi wa serikali ya mtaa unasema nini? Huyu hapa ni Ezekia Mwasandube ambaye ni mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo, kata ya Rwanda, anaelezea.
Nilipoteza wananchi wawili, mama na mtoto kwa nyumba moja. Mama yule alikuwa anaitwa Lael Mwashoholo, kadiriwa kuwa na umri wa miaka 70, na mtoto wake alikuwa anaitwa Mbakisye Lengasiku Mwashoholo, alikuwa anakadiriwa kuwa na miaka 42. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, familia hile wote waliugua kwa muda mmoja kwa siku moja.
Kutokana na hatari kuongezeka, serikali ya mkoa wa Mbeya ililazimika kukutana na wadau wa afya, na haya ndiyo maoni yao.
Niwaombe mabwana afya tulionao pamoja na watendaji, tusimamie kila nyumba zinazotilisha maji machafu. Hata ningesema tuanze toka hapa mpaka pale, utaona tu ya kwa jana kakorongo haka kalikotoka kwa nyumba ya fulani kalikuwa kanatilisha maji machafu.
Naomba watusaidie kwa ajili ya kuja kunyunyizia kila wakati, kwa sababu mpaka hivi ninapotoka hivi sasa hivi kuna chemba kama 6 zinamwaga maji vibaya sana.
Watoa huduma za afya wao wanasema nini kuhusu hali ya ugonjwa huo?
Kuanzia mwezi Disemba 2024 hadi kufikia tarehe 6 Januari 2025 imehudumia jumla ya wagonjwa wa kipindupindu 261. Katika wagonjwa hao waliohudumia wanawake ni 79 na wanaume ni 193. Kati ya hao watoto chini ya miaka 5 ni 12.
Jiji ndio anaongoza kwa wagonjwa. Tunaelewa kwa nini anaweza akaongoza kwa wagonjwa. Mwingiliano ni mkubwa sana, na tusipopambana kwa pamoja kumaliza ugonjwa ndani ya jiji, hali yetu itakuwa mbaya. Huyu mgeni alipaswa kuondoka ndani ya siku 5. Tumeripoti siku ya kwanza ni tarehe 7. Leo tarehe 7 huyu mgeni yuko ndani ya jiji mwezi. Leo tumefikisha mwezi. Nitoe tu taarifa kwamba hatuna changamoto ya eneo la dawa na vifaa tiba.
Maana kuna wenzetu wengine wanafika vituoni wakiwa wamechelewa. Pia tunao wahudumu wa afya ngazi ya jamii kule, watusaidie kuendelea kutoa hiyo elimu na kuwakumbusha wenzetu wakiona dalili kuwahi kwenye vituo vya kutolea huduma.
Mila na desturi za salamu za Kibantu zisipotazamwa vyema zinaweza kuchochea kasi ya ugonjwa huo kuenea kirahisi.
Tuache kusalimiana kwa mikono, kwa sababu ile ya mkono mnaweza kuwa wote hamna bakteria, lakini hakuna ubaya wa kutokusalimia mwingine kwa mkono. Tunafikiri kwamba mkono ule ni heshima sana, lakini kusema kweli, kama mtu hakuheshimu, hata angenyosha mkono sana, heshima haipo, haina uhusiano na mkono kwa kweli. Na mtu anaweza akakusalimia kwa mbali na anakuheshimu sana. Si kuna mitaro iliyozibwa na kuna mitaro iliyo wazi. Ile mitaro iliyoziba sio iliyozibwa juu, namaanisha sio rahisi kwa mwananchi wa kawaida kwanza kufungua kule, la sivyo tutavunja yale madudu. Lazima kila mmoja aliyeko hapa aone ni jukumu lake kuzungumza kuhusu usafi.
Hatua madhubuti zinahitajika ili kudhibiti ugonjwa huo kama inavyoelezwa na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, John Nchimbi.
Tutaongeza magari ya kukodi kwa ajili ya kusaidia hawa watu waweze kupata nguvu zaidi. Haya magari yatakwenda kila mahali, tutakusanya hizi takataka na kuhakikisha zinakwenda dampo kwa haraka inapowezekana. Naomba kuwepo na umakini na uharaka wa kupeana taarifa pale ambapo takataka zinakuwa hazijachukuliwa kwa wakati au zimechelewa kuchukuliwa. Sasa hapa mimi kama mtendaji nasema yule yote ambaye ataonekana eneo lake ni chafu na haliwezi kuwekwa usafi katika masaa 2 ya leo, basi huduma pale isimamishwe kwa siku 3 ili usafi uweze kufanyika.
Serikali nayo inagongelea msumari katika kutoa elimu na kusimamia usafi hasa kwa mama ntilie na vilabu vya pombe.
Kulikuwa kuna kelele kwamba viongozi wako kimya. Sasa baada ya kuja wewe sijui watasemaje tena.
Kama hawa wananchi kweli watagoma mpaka wawasikie viongozi, sasa viongozi wamesema. Amezungumza mkurugenzi na akasisitiza pia swala la watendaji wetu wale kutuma picha ya uhalisia wa jambo. Mimi nasisitiza tu haki itendeke. Haki itendeke. Kwa maana ya haki hiyo isimamie tu kwenye lengo la kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa salama kutokana na huduma inayotolewa pale.
Kipindupindu husababishwa na bakteria aina ya Vibrio cholera kwenye utumbo mwembamba ambaye hutoa sumu inayosababisha kutolewa kwa maji mengi ndani ya utumbo kwa njia ya kuhara, wakati mwingine kutapika na homa kali. Bakteria huyu anapatikana katika chakula au maji machafu na kinyesi kutoka kwa mtu aliye na maambukizi. Kwa ujumla, unaweza kuambukizwa kupitia maji machafu, mboga mboga zilizopandwa kwenye maji taka, samaki na dagaa waliovuliwa kwenye maji machafu, vyakula na vinywaji vilivyo na bakteria huyu kutokana na uchafu.
Ulipo tupo, twende pamoja.